Kwa kuna sayansi, lakini pia mimi ni mwamini mkubwa sana wa Mungu. Naamini sana katika Mungu. Of course, kwa mfano kuna issue ambayo iko current sasa hivi, issue ya dada yetu Wema. Of course ni muujiza to me personally, naona ni Mungu ametenda and naona ni ushuhuda mkubwa sana ambao umekuja machoni kwa watu, machoni kwa taifa, lakini watu hawataki ku acknowledge. Unajua, ni ushuhuda tu mimi personally naona Mungu ametenda kwa sababu ni struggle amepitia kwa muda mrefu. Lakini alivyosema bwana, mimi nilikuwa sijui labda na mimba mpaka baada ya nifikisha miezi 4, watu wakaanza kumwataka. Kumbe hivi vitu bwana kisayansi viko.
Vipo, ndio maana nikasema kitaalamu kabisa hii huwa inaitwa cryptic pregnancy. Kwa hiyo Wema amekuja kujua ni mjamzito baada ya miezi 5. Sawa, huwa inatokea kabisa. Ndio maana nikasema kuna wanawake ambao anaweza kufikisha mpaka miezi 5 hajui kama ni mjamzito.
Na cha kushangaza dokta, unajua kuna zile dalili za mimba ambazo unategemea kama mtu atanenepa, anaweza kavimba miguu, akavimba sura, akavimba pua. Lakini with her she was very okay. Yani mpaka
Yes, ni sahihi kabisa. Ni sahihi. Sasa unajua mtu, mabadiliko ya mwili wa mtu huwa yanategemeana kiwango cha homoni ulichonacho. Kwa sababu kubwa ambayo inamfanya mwanamke abadilike kipindi cha ujauzito, sometimes tunasemaga ni mabadiliko ya homoni. Homoni zina play kazi kubwa sana kwenye mwili wa mwanamke, na kipindi cha ujauzito kinacho operate, kinacho coordinate vitu vingi kwenye mwili, aidha tuseme kuhakikisha mtoto anakuwa, kutengeneza ule mji wa mimba, kuhakikisha vitu, kuhakikisha maziwa yanatoka, vile vitu vyote huwa vinatokea kutokana na mabadiliko ya homoni.